Mwalimu yani hata hayo mawazo ya kumchukia mchezaji hana.
Wakati mwingine mwalimu anakukaripia ili ufanye vizuri.
Yes. Au saa nyingine sio kukaripia, kuongea kwa sauti. Yaani anaongea ile kwa sauti kubwa ile kwamba fanya hivi, piga huku. Kwani unazubaa, sijui ni nini? Ah, mwalimu mbona ananipigia kelele na nini? Kwa hiyo nikawa namueleza mwalimu, culture sisi watoto wa Kitanzania iko hivi. Sio watu wote ambao watakuchukulia hivyo. Kwa hiyo ninakuomba unisaidie kwenye hilo. Na yeye pia mwenyewe alikuja aliona. Anaweza akaongea tu yeye akauliza watu, jamani mko mmenielewa? Ndio. Kumbe watu saa nyingine hawajaelewa kabisa. Kwa hiyo nikampa hiyo njia kwamba ili hawa watu uende nao vizuri, hebu saa nyingine baada ya kuzungumza nao kwa pamoja, anza kuenda na mmoja baada ya mmoja. Na kweli ilimsaidia. Kwa baada ya kufanya kikao cha pamoja, anakutana na mmoja baada ya mmoja, anazungumza nao, anazungumza nao. Mimi nilivyokuwepo Yanga, nakupa mfano mmoja, nilipokuwepo Yanga under 17 na under 20, nilikuwa nikiongea nao, wanajua hapa kwamba kiongozi anaongea. Nilikuwa kama ni wa kuwagombeza, nilikuwa ninawagombeza kweli kweli kwa sababu ya ile pressure ya timu. Na wenyewe walikuwa wanalielewa hilo. Sasa nilivyokuja na hizi ukija kwenye hizi timu nyingine, ukitumia hiyo pressure, ile nguvu au ile mentality ya vilabu vikubwa ukaleta hivi, unaweza ukakimbiwa na wachezaji wote. Yes, unaweza ukakimbiwa na wachezaji kwamba huyu jamaa ni mkali kweli kweli. Ah, siwezi mimi. Umeona? Kwa hiyo inabidi jinsi ya kubalance, jinsi ya kuwatambua vijana wenzako na kuwasaidia na kuwaweka katika ile mentality nzuri ya kupambana. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la kiutamaduni, yani ile mentality yetu sisi, nadhani pia ni moja kati ya sehemu ambayo inatakiwa vijana wetu wasaidiwe kuwaweka sawa, kuweza kukopi na demand mahitaji ya mapambano katika ligi kuu.